Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kutoka Zanzibar, swali lake anasema sijaelewa swali lake huyu, limekatika. Mwingine hapa akiuliza, je, mashia ni Waislamu?
Alhamdulillah, mashia Sheikh Mrisho ina makundi tofauti tofauti, ina kundi tofauti tofauti, ina group tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Uwezo mtu kwamba wote hukumu moja, wenyewe wako zaidi ya yani group au makundi zaidi ya 20. Wako makundi wa Shia ambayo wako karibu na Ahli Sunna, amtukani Abu Bakar, amtukani Umar, amtukani Uthman, amtukani wa sahaba, wanamheshimu.
Ndio.
Kama kundi wa Shia naitwa Zaidia, wao wako Yemen kule, hasa Sanaa. Mimi nishamuona na sha sali nao na namjua vizuri. Sasa hao ni wa Shia lakini naitwa Zaidia, wao hawaelewani na makundi mengine wa Shia, hasa Ithna Ashari, wao hawaelewani, wanamkufurisha Ithna Ashari, wanakufurisha hao na hao wanamkufurisha hao. Kama hao Waislamu hawatukani wasahaba hao na hawana ugomvi nao wasahaba hao ni Zaidia, ni hawana shida.
Ndio.
Na yuko washia wengine ambayo katika mstari wa Uislamu hawapo, kama Shia group inaitwa Ismailia al-Batiniya.
Ndio.
Na Ismailia al-Batiniya wanakuambia dini iko dhahir na ndani. Unaona Allah kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe unaona Mtume Muhammad, hapana, yuko nabii mwingine chini, wewe humjui, lazima uzame ndani. Allah amekwambia sali, hata sala hawasali hao. Sali, Allah akusudii sala, inakusudia nenda mtembelee watu wako wa karibu. Yani sala hawasimamishi vizuri, na somo hawafungi kama wanafunga sisi, na zaka hatoi, yani hawasimamishi arkan Islam ambayo ni tano. Hao ni wanaitwa Ismailia al-Batiniya, wengine wanaitwa Ad-Diwad. Hao ni ulama wamekubali wote ni hao sio Waislamu. Ama Ismailia Ithna Asharia ambayo siku hizi wako wengi, hao ulama wanasema Ahlus Sunna wal Jamaa kwa jumla hautoshi kumkufurisha hao.
Ndio.
Kwa nini? Wanene kwa haji. Kuna serikali ambayo zama zote amemzuia hao wasiende haji. Na inajulikana Makka na Madina, mtu ambaye sio Muislamu hawezi kuvuka, lakini munafiki anavuka, anabeba jina ya Waislamu.
Ndio.
Wao sasa hawezi kwamba jumla hukumu jumla, hatuwezi kwamba wao wenyewe hayuko sawa. Ulama wanasema madamu wao wanatamka shahada la ilaha Muhammad rasulullah, hao tofauti na Qadiani, wanatamka vizuri hao Waislamu. Lakini katika mmoja wao wamesoma dini, ni alim na anamtuhuma mama yetu Aisha amefanya uchafu na wanamkufurisha sahaba anasema Qur'ani hii haijakamilika. Wao mbele yako wanasema Qur'ani imekamilika, sasa tumtukane sahaba. Wana kitu taqiya, wanaambia watu ahli sunna kitu na kitu kingine wanaficha. Tunaomba Mungu ampe hidayah na sisi wote.
Amin.
Sasa hawa watu group hii Sheikh Ithna Ashari wa ama yao, ama ni watu wa wafuasi wao ambaye hawajui dini, hatuwezi kumkufurisha, hawajui, mfuata shekhe wao. Lakini mashekhe wao ambao wanajua na wanaona wanamtuhuma mama yetu Aisha amefanya uchafu, wakati aya ya Qur'ani Sura Nur aya zaidi ya moja umemtakasa, umemba, yani wamesema Allah Subhanahu wa Ta'ala mama Aisha hana dhambi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaraaha, amemtakasa na amemlinda Allah Subhanahu wa Ta'ala kama tuhuma ambaye wamemsema hawa watu munafiki hana. So unakuja kusema anayo, tayari ushapinga Qur'ani. Unakuja kusema sahaba wa Mtume wote wako motoni isipokuwa wanne, watano au sita au wachache au tisa au vuko tisa: Ali bin Abi Talib, Bilal bin Rabah, Ammar bin Yasir, Al-Abbas, Abdullah bin Abbas. Kama hawa watu tisa hao radhiallahu anhum jami'an, wanasema hao tu wamekoka, wengine wote Qur'ani wote wamemradhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawa ambao ulama zao na wanajua haki Na wanageuza haki, wanafanya tawil na tafsir, wanajua haki, unaona wanakwepa, wanaandika kitabu, wanatetea hoja yao. Hao ni hatuwezi kuita Waislamu, lakini jumla kijumla hatuwezi kumkufurisha Shia, ila mmoja wao.
Naam.
Wako Shia wengine ambayo hawakubali mambo hii, hawakubali, ipo
Ndio.
kabisa, hawakubali mambo yao. Sasa kifupi, yeyote katika Shia, hata Muislamu Sunni amefanya shirki na kufuri ambaye kinyume ya kitabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye anajua hii ni haki, anagauza dalili hata kufata, anajua haki lakini anakwepa, huyu utamwita mushrik kafir. Lakini kwa jumla Shia hatuwezi kukufurisha. Mmoja wao kama katamka neno kufuri nini, sawa, na mtu hatuwezi kumkufurisha katamka kufuri, isipokuwa tujue kwa nini ametamka kufuri hii. Mwingine inawezekana ni hana ilmu, hajasoma. Mimi kwa kifupi Sheikh, kwa jumla Shia tena Asharia hatuwezi kumkufurisha sisi kwa jumla, na hakuna katika ulama amemkufurisha kwa jumla. Hiyo mimi naongea masala ilmia, sio masala jazba.
Ndio.
Jazba naam, wote sio aina moja, wanatofautiana.
Sawa sawa.
Yuko wengine ni watu wazuri, wanajua haki na hawana chuki na mtu, hawatukani sahaba wapo, lakini madhhabi yao na manhaji yao, kitabu yao nategemea inamba dosari sahaba ya Mtume. Sasa tunamwambia hao, kama nyinyi unasema sisi umkufurishe sahaba umtukane mama yetu Aisha, mbona kitabu wewe unayo Al-Kafi na wengine man lam yahdhuru al-faqih, mbona namba dosari mama yetu Aisha na mtukana sahaba, na wanasema Qur'ani hii ambayo tunayo sio Qur'ani sahihi? Toka katika maktaba yako tupa kitabu, wanasema hii, wewe unategemea inasema, lakini mdomo anasema sisi hatukubali hivi. Wote wanatumia taqiya. Muhimu Shia tena Sharia hasa kwa jumla hatuwezi kumkufurisha watu wao wafuasi wa kawaida ambao wasoma dini ni Waislamu, hatuwezi kumkufurisha. Naam, tuwezi kumita Waislamu wamepotea nini sawa, lakini hatuwezi kumkufurisha. Ama ulama zao ambayo wanajua haki, sio ulama zote wanajua haki na wanafanya talbis kukwepa haki, hao sio Waislamu. Ni kauli ulama
Kwa wale wafuasi wao hawajui.
hawajui. Na wengine wako ulama lakini hajafika daraja ambayo kujua haki. Kimoja amejua haki Sheikh, hapo leo uwe na makini na mimi. Yuko wengine amesoma ilmu lakini anaamini hii ni haki. Wameleta riwaya uongo wa Umar na Abubakar wamemdhulumu Ali. Mfano wanasema Umar kampiga mateke Fatima, ana mimba, alikuwa mtoto yuko tumboni, mtoto mimba imeharibika imetoka, huyu mtoto anaitwa Muhsin. Sasa swali kuuliza Sheikh Mrisho, kwanza kisa hii ni feki katika kutubu sunna, ni sio sahihi, ni feki, na kutubu Shia wenyewe wanakubali kisa hii ni feki. Katika kutubu Shia wenyewe ya kutunga ni uongo, sio sahihi.
Ya kutunga ya urongo.
Alafu tangu lini mtu yuko tumboni watu wanatoa jina?
Haiwezekani.
Mtoto mpaka azaliwe kwanza.
Ajulikane jinsia yake.
Alafu mimi naingia akili, Umar anakuja kumpiga Fatima, na hii uongo, urongo, sio sahihi. Anapiga Fatima na Ali yuko hapa. Huoni Sheikh Mrisho hao kama wanamdhalilisha Sayyidina Ali? Sayyidina Ali shujaa, shujaa au sio shujaa?
So? Shujaa.
Shujaa. Vipi mtu anampiga alafu kule yuko mji wake katika kabila yake, yeye na Bani Hashim ni Quraish, yuko Makka, anaogopa nini?
Anampiga mbele yake alafu achukue hatua yote.
Eti kwa kaburi ya Mtume amelia, ewe Mtume, muona Abubakar Umar wamedhulumu sisi, amefanya hivi. Hii wote kisa sio sahihi, na hata akili hawezi kuingia, na Umar hawezi kufanya hivi radhiallahu anhu. Bal kutubu Shia anaweka wazi Sheikh Mrisho, Umar kaoa binti wa Ali, Ali kamwozesha binti yake Umar, Umm Kalthum inaitwa.
Ndio.
Sasa adui yako utamwozesha binti yako?
Hapana, haiwezekani.
Kuna katika hivi watoto wa Ali ama jina Umar, Abu Bakar, jinsi alikuwa wanampenda, hao walikuwa wanapendana, ikawa ndugu zetu wamepata hadithi ambayo feki, ni urongo, ni uongo, wamejazwa, wanafikiri sahihi, sio sahihi. Alafu ingine nimeona anasema kwa nini Umar na Abu Bakar hajahudhuria siku ya kuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa atakuwa dosari wasahaba watukufu hao kwa hajahudhuria. Sasa swala Hao walikuwa wanatuliza serikali, nchi, watu washabata mtume kaa wameshtuka, wanatuliza mambo, sio wanapora kama wanasema ukhilafa, ni uongo, sio sahihi.
Ndio.
Na mtu kama atakufa, watu bora au la amwoshe huyu mtu ni watu wake. Sasa swala Sheikh Mrisho, kama mtu mwanaume kafariki, sheria imeruhusu mke wake amwoshe.
Sawa.
Sasa kama mke wake anaosha, sisi tunasema kwani kakake hajaja kuosha? Ambia kakake anaweza kumuosha, lakini haba mke wake anamuosha ni bora yeye, sio kaka huyu kaka mtu ni yani anamchukia marehemu, sio sahihi.
Yupo.
Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa yeye amosha watu wake karibu, Al Abbas, Ali bin Talib amosha, na hii sio hoja.
Sawa sawa.
Naam.